Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunawaletea leo ujumbe wa Ijumaa. Ujumbe wa Ijumaa hii ya leo utahusiana na jambo ambalo limeenea sana katika jamii yetu, nalo ni jambo la kamari. Tunaelewa kwamba sasa hivi kamari imegeuzwa, imekuwa ina majina mengi sana kiasi cha kwamba Waislamu waliokuwa wengi wanashindwa kufahamu kwamba je, hiyo ndo ile kamari ambayo imekatazwa au imeharamishwa na dini tukufu ya Uislamu. Kwa leo katika muda wa dakika chache hizi tutajaribu kuelezea aina za kamari ambazo zinapatikana katika wakati huu tulionao, nazo zinaingia katika ule mzunguko wa uharamu ambao tumekatazwa na dini tukufu ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, enyi mlioamini msile mali baina yenu kwa njia ya batili. Wanachuoni wa Kiislamu walipofafanua kuhusiana na aya hii ambayo inakataza Waislamu wasiliane mali zao kwa njia ya batili, waliweka aina nyingi pale za jinsi gani ambavyo mali zinaliwa kwa njia ya batili, ikiwemo swala zima la riba, likiwemo swala zima la dhulma, likiwemo swala zima la swala ya kamari, likiwemo swala zima la maswala ya kitu kinachoitwa insurance au bima hii ambayo tunaifahamu hivi sasa hivi. Zote hizo ni njia ambazo watu wanazitumia katika kula mali za watu kwa njia ya batili. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akaweka wazi zaidi katika Qur'an pale aliposema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibu, hakika ya pombe na kamari na kuabudiwa asiyokuwa Allah ni uchafu katika vitu vya shetani, basi kaeni navyo kando au jiepusheni navyo. Ndani ya aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja kamari. Nini maana ya kamari? Wanachuoni wa Kiislamu wanapozungumzia kamari kwa lugha nyepesi ni bahati nasibu, yani pata pata au ukose. Kwa maana watu wanashiriki katika bahati nasibu ambayo haijulikani matokeo yake, lakini katika bahati nasibu ile kila mmoja anachangia kwa kutarajia kwamba huenda yeye akaangukiwa na bahati ile, lakini matokeo yake ile bahati inamwangukia mtu mwingine. Kwa hiyo kwa maana nyepesi kabisa ya kufafanua kauli za wanachuoni wa Kiislamu kuhusiana na neno kamari, maana yake ni hiyo. Waswahili walisema bahati nasibu, yani kila mtu na bahati yake. Hii inaitwa bahati nasibu, na vyote vinavyofanana na bahati nasibu imeharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile imeharamishwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile imeharamishwa kwa itifaki ya wanachuoni wote wa Kiislamu kwamba kila jambo ambalo lina gharar, lina udanganyifu, halifahamiki mwisho wake, limefichwa fichwa, hili jambo biashara au jambo hili ni haramu. Mfano kubeti. Swala la kubeti ni swala la watu wanashindania katika timu za mpira. Kwa hiyo huyu anasema timu hii itashinda, huyu anasema timu hii itashindwa, huyu anasema timu hii itashinda kwa goli ngapi. Sasa ushindani ule unakuja kwamba kila mtu anawekeza fedha pale. Hii ni kamari 100%, ni kamari piwa kabisa kama ilivyozungumzwa na wanachuoni wa Kiislamu. Kwa hiyo kijana yeyote wa Kiislamu, Muislamu yeyote ambaye anashiriki katika masuala ya kubeti aelewe kwamba ameingia katika biashara ya haramu, anakula mali za wenzake kiharamu. Lakini kuna kamari nyingi ambazo zimezuka katika njia za mawasiliano. Kuna vitu vinaitwa biko, kuna vitu vinaitwa tatu mzuka, majina mengi mimi mengine siyafahamu, lakini yote haya yanaingia katika uharamu. Kwa sababu gani? Mshiriki anachangia gharama, na zile gharama ndizo ambazo zinakusanywa na huyo ambaye ndio mchezeshaji wa kamari ile, na baada ya siku akishakusanya zile gharama, katika zile zile gharama alizozikusanya anatoa fungu dogo sana anampatia yule aliyoshinda, lakini ile mali yote nyingine anakuwa ameichukua yeye. Kwa hiyo yule ambaye ameshinda anapewa katika sehemu ya mali ya wenzake ambaye imekusanywa, na anayefaidika zaidi ni yule ambaye anachezesha mchezo ule. Kwa hiyo ni kuchuma mali kwa njia ya haramu bila kuitumia jasho. Mfano, watu wanashiriki labda milioni 1 katika mchezo wote katika michezo niliyoizungumza. Kwa watu milioni 1 kila mtu akachangia shilingi 500.
Katika kuchangia shilingi 500 ina maana kwamba mwisho wa mwezi huyu bwana atakuwa amekusanya takriban milioni 15 kama sikosei. Katika watu hawa atamuita mmoja, atampa milioni 1 peke yake labda. Kwa hiyo zote zilizobaki atakuwa nazo yeye. Sasa hapa huwezi kuona kwamba amewaibia watu wote hawa kwa kuwauzia ndoto hewa, kwa kuwauzia matumaini hewa kwamba watapata. Katika watu milioni 1 kama atashinda mtu mmoja, hiyo ni pasenti ngapi kwa watu wa hesabu? Sasa kila mtu anawekewa tangazo ambalo litamuonyesha kwamba wewe ndio utakayeshinda, wewe utabadilisha maisha yako, utatoka katika umaskini, utaamka asubuhi umekuwa tajiri, una gari, una nyumba nzuri, una kila kitu ambacho unakihitaji, unakwenda kutembea nchi zingine, maisha yamebadilika. Kwa hiyo anakuuzia ndoto hewa ili uweze kutoa shilingi 500, na unapotoa shilingi 500 ile anayekuja kupata ni mtu mmoja. Huyo mtu mmoja ndo anakabidhiwa tena, anakabidhiwa pasenti ndogo sana ya fedha zilizokusanywa, zingine zote anabaki nazo mchezeshaji. Hii ni njia ya kula mali za watu kwa njia ya haramu. Tatizo jingine linalojitokeza katika masuala ya kamari, ndugu zangu, ni kwamba linawaharibia vijana uwezo wao wa kutafuta mali kwa jasho lao. Watu wanakaa wakiota kwamba atalala maskini ataamka tajiri. Kwa hiyo anakaa katika ndoto zile. Na wataalamu wa masuala ya kisaikolojia wanatuambia sasa hivi kwamba mtu anapokuwa amezoea hali hii anakuwa ni mtu ambaye ni mlevi, anakuwa addicted, ni mtu ambaye ni mlevi kama wale ambao wanatumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo hawezi kuacha. Na sasa hivi katika nchi zilizoendelea watu ambao ni addicted katika masuala ya kamari wanatibiwa katika vituo sawasawa na wavuta unga. Yaani wote wanakusanywa sehemu moja na tiba yao ni sawasawa na wavuta unga, kwa sababu mcheza kamari anapatwa nashwa, anapatwa na ile ithara pale ambapo anashinda na anaposhiriki, na mvuta unga vile vile anapata ithara pale anapokuwa ametumia ule unga. Anapoukosa basi kisaikolojia kuna mambo yanajitokeza katika ubongo wake ambayo yanaathiri katika utendaji wa mwili wote. Kwa hiyo sasa hivi wale ambao ni addicted katika kamari wanatibiwa kama wala unga. Sasa ndugu zangu na wahusika ambao wanatutazama, hili jambo ni hatari katika jamii yetu. Vijana wengi leo wameingia katika kubeti, wengi wameingia katika njia kama hizo. Na kibaya zaidi ni kwamba hata baadhi ya viongozi wa serikali wanashiriki katika kutoa zawadi, katika kuhamasisha. Tunajenga mtazamo mbaya kwa vijana. Tunatakiwa tuwahamasishe vijana wafanye kazi, waelewe kwamba hawezi kufanikiwa kwa njia ya shortcut. Ni lazima afanye kazi, ajitahidi, aweke mipango, asome, awe mwaminifu, aweze kufanikiwa. Lakini swala la kufanya shortcut, watu wafanikiwe, jana alikuwa maskini, leo milionea, ni swala la kuwauzia ndoto hewa vijana wetu, na hili kusema kweli halijengi bali linaharibu zaidi.